Wenzangu wengi ambao tulikuwa nao era moja, mmeona walipotea kabisa wakaacha mziki kutokana na kwamba tulikutana na vikwazo vingi sana. Katika sisi wanasema sisi tunajiita kizazi cha kati. Umeona sisi sio malejendari. Lejendari ni wale back kama kina Dully, kina nani, lakini kwetu sisi kizazi cha kati ndio tulikuta sasa mambo yamepamba moto, yani zile nginja nginja kama anavyozisimuliaga Diamond vile ndo hivyo, na sisi tulizipitia. So wasanii wengi sana wa kike walikata tamaa, hawaimbi kabisa muziki. Ukiangalia wana sauti nzuri, lakini hawataki tena kujihusisha, na wengine waliingia hata kwenye tatizo hili la madawa ya kulevya. Mungu awanusuru. So kiukweli naweza nikajipa hongera kwamba niliweza kuyapita yote na bado nikalinda afya yangu ya akili. Kwa hiyo hili jambo kwa kweli sio zuri. Umeona, wanakuambia mental health lazima tuweke awareness especially kwa wanamuziki wetu, hasa kwa wanamuziki wa kike, wanakutana na mambo mengi mengi ya ajabu.